Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Leo ninakuletea simulizi nzuri inayotokana na dada mmoja aliyezaa na kaka yake. Dada huyo alinifata na kuniomba na kunisimulia simulizi hiyo, lakini pia ameniomba ni share simulizi hiyo katika chaneli yangu, kwani yeye ni mfuatiliaji sana wa visa katika chaneli ya Mengi Simulizi Online TV. Dada huyo kwa jina anaitwa Diana na alinipa stori hiyo iliyomtokea yeye mwenyewe, na yeye ndiye aliyezaa na kaka yake. Dada Diana wakati huo kabla hajazaliwa, mama yake alikuwa akiishi na wazazi wake wawili, yaani bibi yake na Diana pamoja na babu yake. Lakini kipindi hicho babu yake na Diana alikuwa ni mwanajeshi mkubwa sana, mwanajeshi ambaye alikuwa anaogopeka sana pale mtaani. Basi babu yake na Diana ndiyo walimzaa mama yake na Diana. Hivyo mama yake Diana alikuwa ni binti pekee kwa wazazi wake. Basi maisha yao yakaendelea hivyo. Mama yake na Diana alikuwa akisoma sekondari ya Jangwani kipindi hicho. Alikuwa form 3. Hivyo wakati alipokuwa form 3 alikuwa na akili nyingi sana darasani. Alikuwa anajitahidi sana kuhakikisha kwamba ana perform vizuri, yaani mama yake na Diana. Basi maisha yakaenda hivyo. Lakini pale nyumbani kwao alikuwa kuna mpangaji amepanga, lakini alikuwa ni mvulana tu ambaye ana mke wake na mtoto mmoja mchanga. Kipindi hicho huyo mpangaji alikuwa na mtoto mchanga mwenye umri kama wa miezi 6 hivi. Basi kama unavyojua tena, yule mpangaji alikuwa analea kwa maana. Hivyo mtoto wa miezi 6 alikuwa kwake ni mdogo sana. Hivyo yule mpangaji na kiumri alikuwa ni mvulana, basi alianza kumtamani mama yake na Diana. Basi yule mpangaji wa kiume alimtongoza mama yake na Diana, na wakati huo mama yake Diana alikuwa akisoma sekondari ya Jangwani form 3. Basi wakaanza kuingia katika mahusiano. Walipoingia katika mahusiano, mama yake na Diana ingawa alikuwa akisoma form 3, lakini alitokea kumpenda sana huyo mume wa mtu ambaye ni mpangaji pale nyumbani kwao. Maisha yakaenda hivyo. Mapenzi yao yalikuwa ya siri sana. Wakawa wanafanya mapenzi ya siri kwa sababu mama yake na Diana alikuwa akimwogopa sana baba yake na kuona kwamba baba akijua atanipiga hata bastora, kwani mimi ndio mtoto wa pekee kwake na ananisomesha kwa jitihada zote. Nakumbuka kwamba babu yake na Diana alikuwa ni mwanajeshi, hivyo mama yake na Diana alimwogopa sana baba yake na kuona kwamba akifanya mistake tu basi anaweza akapigwa hata bastora. Maisha yakaendelea hivyo. Yule mpangaji ambaye amepanga kwa mama yake na Diana, yani kwa bibi yake na Diana, alikuwa akitembea na mama yake Diana kwa siri kubwa na mtu yoyote hakuwa anajua. Ingawa mkaka yule alikuwa na mkewe na mtoto wa kiume alikuwa na umri wa miezi 6. Basi penzi lao likaenda. Lakini Mungu si Asumani. Yule mvulana aliyekuwa amepanga kwa kina bibi yake na Diana alimpa ujauzito mama yake Diana. Wakati huo mama yake Diana Alikuwa yuko form 3. Hivyo basi mama yake na Diana haraka sana alimfuata mpangaji yule wa kiume na kumwambia, naona sijielewi elewi, kama vile nina ujauzito. Basi yule mpangaji alishtushwa sana na ile hali, na aliyakuwa anajua kwamba mzee wake yule ni mwanajeshi. Basi mambo yakaenda hivyo. Yule mpangaji akamchukua mama yake na Diana ili kumpeleka hospitali wapate kufanya abortion, yaani watoe ujauzito ule. Lakini kwa bahati mbaya, baada daktari kutazama ujauzito ule na kuupima vizuri, aliwaambia jambo moja tu: huu ujauzito umekaa una miezi kama miwili hivi, lakini inavyoonekana akitoa ujauzito huu huyu binti atakufa papo hapo. Hivyo basi bora muuache ujauzito huu. Mama yake na Diana kwa kipindi hicho alichanganyikiwa sana. Aliona sasa baba ataniua, kwani baba yangu mimi ni mwanajeshi, hivyo anaweza hata akanipiga bastora. Lakini upande wa yule mpangaji ambaye alimtia ujauzito mama yake na Diana alipagawa sana kwa kuona kwamba huu sasa ni mtihani mwingine. Kwanza nina mke wangu na mtoto mdogo, je, akija kujua itakuwaje? Lakini ukiachana kujua kwa mke wangu, nimemtia ujauzito huyu mtoto ni mwanafunzi wa form 3. Je, si nitakuja kufungwa miaka 30? Alikuwa akiwaza. Lakini ukiachana na hivyo, baba yake ni mwanajeshi, si ninaweza nikapigwa hata bastora. Basi mawazo yaliwajaa wote kwa pamoja. Mama yake na Diana aliwaza jinsi gani atamwambia baba yake na mama yake kuhusu ujauzito huo, na yule mpangaji wao aliwaza jinsi gani mkewe akijua pamoja na yule mzee mwanajeshi, yaani babu yake na Diana. Hali ilikuwa ngumu kwa kiasi hicho. Yule mpangaji wa kiume aliyepanga kwa bibi yake na Diana alimhoji vizuri daktari. Alimwambia, kwani hakuna njia nyingine yeyote ambayo tunaweza tukafanya ili mradi tu iweze kutoka ujauzito huo? Daktari akamwambia, mimi ndio dokta na mimi ndio najua maumbile ya kike. Kwa levo ya ujauzito ulivyokaa katika tumbo na mdada huyu, vitu viwili lazima vitokee. Tukubali afe mama, atoke mtoto, au wafe wote kwa pamoja. Na vinginevyo hakuna namna yoyote ya kufanya zidi ya kuulea ujauzito huu mpaka atakapojifungua, na atajifungua kwa usalama tu. Basi kijana yule alipagawa sana kwa kuona sasa umekuwa mtihani mkubwa. Basi akamwita mama yake na Diana wakae pembeni ili wajadili wafanye kitu gani. Mama yake na Diana alivurugwa, lakini alikuwa hana namna. Ilimpasha apige moyo konde ili mradi tu apambane na jinsi gani anaweza akatatua tatizo hilo. Basi mama yake na Diana, jambo la kwanza kabisa aliyomwambia yule mpangaji wao, alimwambia kwamba hapa kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya utakapoisha mwezi huu tu, bora pale nyumbani kwetu uwage uame kwa usalama, kabla baba hajajua kwamba ujauzito huu ni wako, kwa sababu atakapojua wewe na mkeo utakuwa ni ugomvi mkubwa kwanza, lakini la pili, baba hatakuacha salama, anaweza hata kukupiga bastora na kukupeleka jela, na kama unavyojua kumpa ujauzito mwanafunzi unaenda jela miaka 30. Basi mama yake na Diana alimshauri kijana huyo hivyo ili kunusuru maisha yake kiujumla. Kijana huyo aliupokea ushauri huo kwa mikono miwili, lakini pia alimwambia kitu kimoja tu: naomba usinitaje kwa baba yako kwamba mimi ndiye nilokupa ujauzito, Bora ukomae, usimtaje mtu yoyote yule, ili mradi swala hili lipite kiusalama. Baada ya kumaliza shule na kuendelea, tutapanga tujue jinsi gani tutamlea mwanetu. Basi mama yake na Diana akamwambia, hakuna shida, nimekuelewa, lakini nakuomba ukifika mwezi huu mwishoni uame haraka sana pale nyumbani, hata kwa kuongopa kwamba umehamishwa kikazi, lakini uende mbali nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Yule mpangaji akamuuliza, kwani unataka kunitaja? Akamwambia, hapana, sitokutaja, lakini misukosuko itakayokuwa baina yangu na baba yangu itakuwa ni mikubwa sana, hivyo ukikaa mbali itakuwa ni nafuu zaidi, kwani nikishindwa huenda nikakutaja, lakini sitaraji kukutaja kwa sababu nahitaji maisha yako yawe salama. Mazungumzo yao yalikwenda hivyo na mambo yalikuwa magumu kwa upande wao. Basi walipotoka pale wakarudi nyumbani, wakaendelea kuishi. Yule mama yake na Diana akawa anaendelea kwenda shuleni, lakini hali yake haikuwa nzuri. Alikuwa akilala sana darasani. Mwalimu siku moja alimuuliza, una matatizo gani? Akamwambia, mimi naumwa, hivyo naomba nipate likizo hata wiki moja hivi, nende nikacheke afya yangu hospitali. Mwalimu akamwambia, hakuna shida, nenda tu. Basi mama yake na Diana aliporudi nyumbani akamuita mama yake. Alipomuita mama yake akamwambia, mama, najua nimekukosea sana mwanao, lakini sina budi kukwambia ukweli, na ukweli wenyewe usimwambie baba, na baba akijua nadhani anaweza hata kuniua. Mama yake alishtuka kidogo, akasema, ehe, ukweli gani tena? Akamwambia, mimi ni mjamzito na ujauzito wangu sasa una miezi 2, na huu mwaka niko form 3, mwakani natakiwa nimalize. Kwa hali hii mama, itakuwa ngumu sana, na nimejaribu kwenda hospitali ili kufanya abortion, yaani kutoa ujauzito huu, lakini imeshindikana. Wamesema nikiutoa basi ndio mwisho wa maisha yangu. Naomba ushauri mama yangu, tunafanyaje? Baba akijua itakuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Maneno hayo aliyasema mama yake na Diana kipindi hicho, akimwambia mama yake ili asimwambie baba yake ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Basi mama yake akamwambia, ngoja nikwambie kitu mwanangu, hapa hakuna namna. Waswahili husema maji yakimwagika hayazoreki. Hivyo katika swala hili kuongopa si kweli, ama kumficha baba yako si kweli. Baba yako lazima tumwambie kitu gani kinachoendelea, lakini pia atakasirika. Lakini ukweli kwamba kwa kuwa ujauzito huu hauwezekani kutolewa, basi ujue lazima tumbo litaonekana. Hivyo nikimficha hata mimi nitakuwa hatiani pia, kama unavyomjua baba yako. Baba yako ni mwanajeshi mkubwa, na baba yako hataki masiala katika masuala mazima ya masomo yako. Lakini ukizingatia pia we ni binti yake wa pekee, hivyo atakuwa hana namna ya kufanya chochote kile. Atanifukuza na atanipiga. Bora tu jioni nimwite kwa upole, nimwelezee na wewe ukiwepo, ili tujue tunafanya kitu gani. Basi mama yake na Diana alikubaliana na hilo, akamwambia hakuna shida, mimi nitavumilia mpaka baba atakaporudi, halafu ndipo tutajua kitu gani cha kufanya. Basi siku ile masaa yakaenda, yalipokwenda mara kidogo yule mzee mwanajeshi akarudi kutoka kazini. Bibi yake na Diana akaandaa chakula kizuri kumwandalia mume wake. Mume wake akala kile chakula, na baada ya kula chakula wote kwa pamoja walikuwa wamekwisha shiba. Ndiko bibi yake na Diana akamwita babu yake na Diana, na wakati huo mama yake na Diana yuko pale wamekaa wanaanza kufanya mjadala. Mume wangu, nimekuita na wito huu wa leo Nimekuita ili tukae pamoja na binti yetu ambaye kwa sasa yuko form 3. Binti yako bwana asubuhi ameniita na amenieleza yote yanayomsibu. Lakini nakuomba mume wangu uyapokee kama yalivyo, uyavumilie, kwani hayo ndiyo maisha na hizo ndiyo changamoto. Lakini ukizingatia ndiyo binti yetu pekee kipenzi. Hivyo naomba unisikilize. Maneno hayo aliyasema bibi yake na Diana kumwambia babu yake na Diana juu ya ujauzito wa mama yake Diana. Basi babu yake aliitikia kwa kujibu, nimekuelewa mke wangu, ila nakuomba unambie jambo gani hilo linalomsibu binti yetu ili nipate kufahamu. Vinginevyo sitoweza kufanya maamuzi ya aina yeyote yale. Basi mazungumzo yalikuwa hivyo. Bibi yake na Diana aliona bora tu atumbue jipu, kwani jipu likiwiva sharti litumbuliwe. Basi bibi yake na Diana alisema, binti yetu ambaye yuko form 3 Jangwani kwa sasa ni mjamzito na ujauzito wake huu ni mwezi wa pili unaelekea watatu. Mwanajeshi yule aliinuka kwa hasira sana na aliamaki sana. Alikuwa anatetemeka mikono yake na akamwambia binti yake, naomba unitajie haraka iwezekanavyo huyo kijana ambaye aliyekupa wewe ujauzito, nimpige risasi sasa hivi. Mama yake na Diana akamwambia baba yake, hapana baba, usifanye hivyo. Kama utafanya hivyo basi mimi sitokutajia mtu huyo, bora hiyo risasi unipige mimi. Babu yake na Diana alikuwa amekasirishwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini mama yake na Diana alimkamata babu yake na Diana kwa kumsukuma na kumkumbatia asifanye maamuzi magumu juu ya mimba ya mama yake Diana. Hali ilikuwa ni ngumu pale. Uwanja ulichafuka, nyumba ilikuwa inanuka vurugu. Hali ilikuwa ni ngumu kwa upande wa bibi yake Diana pamoja na mama yake Diana, kwani babu yake Diana alikuwa amekwisha kasirika na anataka kuua mtu wakati huo. Basi mambo yakaenda hivyo. Bibi yake Diana alimfuata mumewe chumbani kwa kumsihi sana, kumwambia, mume wangu, na kuomba urudishe moyo nyuma. Huyu ndiye binti yetu wa pekee. Tukifanya hasira sana anaweza akajiua na tukakosa mtoto kabisa. Hivyo basi, kama binti yetu wa pekee tumstahimilie, ajifungue, Mungu akijali tutapata mjukuu. Basi babu yake na Diana hakumwelewa chochote bibi yake Diana. Alimuona tu kama anapiga ngonjela pale. Akamwambia, nisikilize nikwambie mke wangu, nimepoteza gharama nyingi sana kumsomesha binti huyu, na kikubwa ambacho kinaniuma zaidi, binti huyu darasani ana akili nyingi sana, na mwakani ndiyo anamaliza form 4, na malengo yangu mimi binti yangu asome afike mbali sana. Sasa nani aliyeamua kuniharibia binti yangu? Nataka nimpige bastora, bora afirie mbali na mimi nitajiua. Maneno hayo alikuwa akizungumza kwa hasira babu yake na Diana. Alizungumza huku akitetemeka na huku akitafuta bunduki yake ilipo. Bibi yake na Diana alitumia uzoefu wa mke kwa mumewe. Alimwambia, mume wangu, calm down, shusha hasira zako, kwani hii ni mitihani ambaye Mungu anatupa. Ujui kuna kiumbe gani mule kwa tumbo la mama la binti yetu. Hivyo basi nakuomba sana, stahamili, pengine Mungu anatupa majaribu atuonyeshe jambo. Bibi yake na Diana alijitahidi kuzungumza maneno yaliyokuwa mazuri kwa mumewe, alimradi tu mumewe apate kumwelewa kitu gani kinachoendelea. Basi Mambo yalikuwa hivyo. Babu yake na Diana hakuweza kumwelewa chochote, lakini alishusha moyo na kunyamaza kimya na kuendelea na shughuli zingine. Kesho yake ilifika asubuhi, aliamka na kuelekea kazini. Mama yake na Diana alikuwa amekaa chini na bibi yake Diana wakidiskasi jinsi gani tunaweza tukaenda shuleni na tukapata ruksa ya wewe kupumzika. Basi bibi yake Diana alimchukua mama yake na Diana mpaka shule ya Jangwani. Walipofika pale wakakutana na mwalimu mkuu, wakazungumza kwa kirefu zaidi. Mwalimu mkuu akawaambia, kutokana binti yenu ana akili sana darasani na yuko form 3 na ujauzito ndio unaelekea kuwa mwezi wa 3, itakuwa ngumu kufanya mtihani hata mwakani. Sasa cha kufanya kwa sasa hakuna tatizo, anaweza akaenda akalea ujauzito wake, atakapomaliza itakuwa ni rahisi pia kurudia darasa hili hili, kwani hakuna tatizo juu ya hilo, kwani ni binadamu na mambo hayo hutokea. Ingawa sheria inatukataza, huyo mtu aliompa ujauzito lazima akamatwe. Yule mwalimu mkuu alimuuliza mama yake na Diana, je, unaweza kututajia nani alikupa ujauzito huo? Mama yake na Diana akasema, kusema la ukweli siwezi, kwa sababu nitakuwa nimemsababishia jela. Lakini la pili, si mwanafunzi, hapana, ni mtu private, hivyo nitamweka katika wakati mgumu sana. Basi mwalimu mkuu akasema hakuna shida, mnaweza mkaenda na kuendelea kulea ujauzito. Utakapoona umemaliza kulea, basi unaweza ukaja kuendelea na masomo ili uende mbali zaidi. Maneno hayo aliambiwa mwalimu mkuu akimwambia mama yake, akimwambia bibi yake Diana, huku na mama yake Diana ambaye ndio mwenye ujauzito akisikiliza. Mambo yakawa hivyo, wakarudi nyumbani, mama yake Diana akiwa mjamzito. Basi babu yake na Diana hasira zake zilikuwa bado ziko rohoni, lakini alibaki kunyamaza tu na kuendelea na shughuli zake. Basi mama yake na Diana akawa anaendelea kulea ujauzito ule, kwani baba yake na mama yake walikuwa wana kipato kizuri, hivyo swala la kula halikuwa gumu kwa upande wao. Tunarudi upande wa yule mpangaji aliyepanga kwa kina babu yake na bibi yake Diana, ambaye alikuwa na mke wake mwenye mtoto wa kiume mwenye miezi 6, na ndiye mwanamume huyo aliyemtia ujauzito mama yake na Diana. Kama alivyoambiwa tu na mama yake Diana kule walipokwenda hospitali, utakapofika mwezi mmoja bora ufanye kuhama ili watu wasije kujua kitu kinachoendelea. Basi yule mpangaji, ile kauli yake aliyemuomba mama yake na Diana asimtaje, mama yake na Diana alibaki na siri hile, hivyo ujauzito wa mama yake na Diana haukujulikana ni wa nani. Basi ilipofika mwisho wa mwezi, yule mpangaji alimfata bibi yake Diana na kumwambia kwamba nimepata transfer ya kikazi, sasa hivi naenda zangu Mwanza kufanya kazi huko, hivyo nitachukua familia yangu na kila kitu changu nitahamia huko. Mama, naomba uniagie kwa baba, tumeishi vizuri na hakuna tatizo lolote. Bibi yake Diana alipokea kauli hiyo na wala hakujua kama yeye ndiye alimpa ujauzito binti yake. Alibaki kimya, lakini alimwambia tumeishi vizuri na nakutakia maisha mema. Basi yule kijana alichukua mizigo yake, alichukua mkewe na yule mtoto wao wa miezi 6 wa kiume, wakaondoka kuelekea Mwanza. Wakaenda huko na kuanza maisha mapya huko. Lakini yule kijana alikuwa na dukuduku katika moyo wake kwa kuona da, inakuwaje mke wangu akijua kwamba ile mimba ya yule binti ni ya kwangu. Lakini ukiachana na hilo, inakuwaje pia yule binti akiwaambia wazazi wake, si wanaweza wakanitafuta na kunipeleka jela. Basi yule kijana pia alikuwa akiishi kwa mashaka na alikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya maisha yake. Ingawa alitoka mbali na jiji la Dar es Salaam na kuelekea huko Mwanza. Basi yule kijana aliyemtia ujauzito mama yake na Diana alivyoelekea Mwanza akawa anaendelea na biashara zake zingine, huku yule mtoto wake wa kiume aliyekuwa na miezi 6 akiendelea kukua. Maisha yao yakaendelea hivyo, yakawa yanakwenda, na baada ya miezi kadhaa kupita, basi yule kijana alibadilisha namba ya simu, hivyo alishindwa kabisa kuwasiliana na mama yake na Diana kujua ule ujauzito unaendeleaje. Turudi upande wa mama yake Diana. Upande wa mama yake Diana aliendelea kulea ujauzito ule kwa mama yake pale na bibi yake Diana, yani kwa mama yake na baba yake. Akawa anaendelea kulea ujauzito huo vizuri kabisa. Kwa kuwa hawakuwa na njaa kiasi hicho, hivyo maisha yao yalikuwa yanakwenda vizuri. Muda ukapita na miezi ikaenda. Mara hatimaye mama yake Diana ametimiza miezi 9. Sasa anajisikia uchungu kwenda kujifungua. Basi bibi yake Diana akamchukua mama yake Diana na kumpeleka hospitali. Alipofika hospitali siku ya kwanza hali haikuwa nzuri sana, hivyo hakuweza kujifungua. Naye ilipofika siku ya pili hali ilikuwa ngumu vivyo hivyo, mpaka ilikuwa ni hatari sasa, kujifungua ni ngumu. Lakini ilipofika hatua ya tatu ilikuwa ni rahisi sasa. Siku ya tatu ndipo mama yake na Diana amejifungua, amempata mtoto wa kike mrembo kabisa. Aliporudi naye nyumbani, babu yake alifurahi sana, ingawa pale awali alikuwa amekasirishwa, lakini kama unavyojua tena, mjukuu wa kwanza ana utamu wake. Basi babu zile hasira ziliisha na kutotaka kujua nani alitia ujauzito, lakini yeye babu aliamua kumpa jina yule mjukuu wake kwa jina la Diana. Huyu Diana ninayemzungumzia hapa ndiye aliyenipa simulizi hii, na yeye ndiye aliyezaa na kaka yake. Alizaaje basi na kaka yake? Twende nami nikukumbushe jambo moja tu. Kama ndio mara ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi yule mama yake na Diana sasa amejifungua mtoto ambaye mtoto huyo babu yake amempa jina la Diana. Basi mjukuu yule alikuwa anaitwa Diana. Diana alikuwa ni mjukuu mrembo sana. Alikuwa ni mjukuu ambaye mzuri, mwenye mvuto. Familia ilikuwa na furaha sana kupata mjukuu yule. Na yule binti, yani mama yake na Diana, alijisikia faraja Mungu kumjalia binti, ingawa aliharibu masomo yake. Basi babu yake na Diana alifurahi sana, na alipompa jina hilo Diana akafurahi sana na kucheza cheza naye mjukuu wake mara nyingi tu. Hivyo basi babu yake na Diana alipofikia umri wa kwenda nasari, babu yake na Diana alitoa gharama zote za kumpeleka nasari ili mradi akasome. Sasa kimbembe kilifika sehemu moja tu. Alipopelekwa nasari Diana, ilihitajika aandike jina la baba yake. Hivyo basi babu yake alisema huyu mtoto ana baba, hivyo nitampa jina langu, ninaitwa John. Hivyo kuanzia leo Diana ataitwa Diana John. Basi mambo yakaenda hivyo. Diana akapewa jina la babu yake ni kama la baba yake, yani Diana John. Hivyo kuanzia hapo Diana akawa anaitwa Diana John. Maisha yakaenda.
Diana akawa na akili sana sana shuleni. Akawa nasari anafanya vizuri kwa kiasi kikubwa. Alianza baby class, alikuwa ni mtoto ni genius, mtoto mwenye vitu adimu sana, mtoto mwenye kichwa chepesi kuliko watoto wote darasani. Diana alipofika middle class mpaka alipofika pre-unit, yaani kabla kwenda darasa la kwanza, alikuwa anashika namba 1 darasani. Alirithi akili kutoka kwa mama yake, lakini mama yake aliyavuruga kule. Lakini Diana ameshika akili kutoka kwa mama yake. Basi Diana akaanza darasa la kwanza. Diana alipoanza darasa la kwanza akawa anafanya vizuri darasani. Na wakati huo sasa mama yake na Diana ametafutiwa tena kazi na hakuendelea tena na shule, akawa anaendelea kufanya shughuli zingine. Basi babu yake na Diana, yaani mzee Johni, alikuwa akimpenda sana mjukuu wake, kwani alifurahishwa sana kwa kuwa Diana anatumia jina lake kama la baba yake. Hivyo Diana shuleni darasa la kwanza, kutoka nasari mpaka darasa la kwanza, alikuwa anaitwa kama Diana John. Diana alikuwa anaongoza namba 1 alipokuwa darasa la kwanza. Na vivyo hivyo Diana alipofika darasa la pili alikuwa namba yake ni hiyo hiyo. Mzee Johni alipagawishwa sana na uwezo wa Diana. Alisikitishwa sana na kuwaza mbali yalipotokea mpaka anafika Diana. Basi alijikuta ni mzee mwenye faraja sana juu ya matokeo ya Diana darasani. Diana alikuwa anafanya vizuri sana darasani. Maisha yakaenda hivyo. Turudi upande wa yule aliyekuwa mpangaji aliyepanga kwa kina mama yake Diana, na ndiye aliyempa ujauzito mama yake Diana na akazaliwa Diana. Yeye anaendelea na mwanaye kule. Yule aliyekuwa miezi 6 sasa mwanaye amekuwa mkubwa, naye amempeleka shule na mtoto yule anaendelea shule. Mtoto huyo wa kiume alikuwa anaitwa jina la Danieli. Yaani Danieli ndiye aliyekuwa mtoto wa yule mpangaji ambaye alikuwa mdogo pindi alipokuwa akiishi pale kwa kina bibi yake na Diana. Maisha yakaendelea hivyo. Kijana yule alisahau tena kwamba huku alimpa mtu ujauzito na kufuatilia, aliogopa kwa kuwa alijua babu yake na Diana ni mwanajeshi, hivyo angefungwa. Miaka ilipita, kijana yule akaendelea kumsomesha mwanaye Danieli na masomo yakaendelea. Danieli naye alikuwa na akili sana kuanzia alipoanza nasari mpaka darasa la kwanza. Lakini Danieli kwa kuwa alikuwa ni mkubwa kuliko Diana, hivyo Danieli alikuwa yuko darasa la pili, wakati huo Diana alikuwa ndiyo ameanza darasa, ameanza nasari kumaliza, ameenda pre-unit, yani nasari ya mwisho ili kwenda darasa la kwanza. Hivyo alimpita kama miaka 2 hivi. Mwenzie yuko darasa la pili, Diana ndiyo alikuwa anaanza darasa la kwanza. Basi yule kijana yuko Mwanza, maisha yanaendelea, anaendeleza familia yake, akapata wadogo zake na Danieli, lakini Danieli akawa ndiyo mtoto wake wa kwanza ambaye alipanga naye katika nyumba ya bibi yake Diana. Basi yule kijana akasahau tena kumfuatilia yule binti aliyempa ujauzito ambaye ni mama yake na Diana. Maisha yakaendelea hivyo. Miaka ikapita, Diana akafika darasa la 7. Diana akashika namba 1 katika mkoa wa Dar es Salaam, kufaulu vizuri na kuwa namba 1 katika matokeo ya darasa la kwanza. Hivyo Diana alitangazwa katika redio Diana John, yaani alichukua jina la John la babu yake kwa kuwa baba yake hawakumjua. Na mama yake na Diana hakutaka kusema chochote hata siku moja. Alibaki na siri hiyo akifa nayo moyoni na kutotaka mtu yoyote ajue kinachoendelea. Mambo yalikuwa magumu kiasi hicho. Basi maisha yakaendelea. Diana akatangazwa Kuwa ni dada wa kwanza kuongoza katika Tanzania nzima, katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Basi Diana akawa na sifa nzuri, ajulikanaye kama Diana John. Basi siku moja Diana aliporudi kwa kujiandaa na pre-form 1, alikuwa anajiuliza maswali. Babu yangu anaitwa John na mimi naitwa Diana John. Kwani mimi baba yangu anaitwa nani? Hali ile Diana ilimuumiza sana. Akaona ngoja kwanza nikamuulize bibi, huenda anajua chochote. Basi Diana aliporudi wakati huo anajiandaa kwenda form 1, akamwona bibi yake anapika chakula pale jikoni. Akamfuata, kwa kuwa Diana alikuwa ni mjukuu wa pekee aliyekuwa akipendwa na bibi yake na babu yake pamoja na mama yake. Basi Diana akamuuliza bibi yake, "Bibi, naomba nikuulize swali." Bibi yake akamwambia, "Ushaanza basi maswali yako, kama tuko tusheni hapa." Akamwambia, "Hapana bibi, unajua kujua jambo ni vema zaidi kuliko kutolijua." Bibi yake akamwambia, "Haya, niulize." Akamwambia, "Hivi bibi, mimi naitwa Diana John na babu yangu anaitwa John. Kwani baba yangu mimi yuko wapi? Na je, jina lake ni John au imekuwaje?" Bibi yake na Diana akacheka sana. Akacheka kiasi kwamba Diana akashangazwa na kicheko kile. Akamwambia, "Dah, ni swali gumu mjukuu wangu unaniuliza." Akamwambia, "Kwa nini bibi unasema ni swali gumu?" Akamwambia, "Hapana, ni swali gumu kwa sababu naomba swali hili ukamuulize mama yako." Diana akasema, "Hapana, kwani nikikuuliza wewe bibi kuna tatizo gani?" Akamwambia, "Amna, naomba tu ukamuulize mama yako." Akamwambia, "Hapana, mimi nakuuliza." Basi bibi yake akamwambia, "Ngoja nikupe story." Bibi yake akaanza kumwelezea yote yaliyokuwa yametokea kwa upande wa mama yake. Na la mwisho akamwambia, mama yako alibanwa na baba yake kwa namna zote zile, lakini hakuwahi kututajia aliyempa ujauzito wako. Hivyo baba yako hatumjui, anamjua mama yako. Hivyo ni swali zuri, bora ukamuulize mama yako. Diana akacheka sana. Akasema, "Ni kweli bibi unachosema?" Akamwambia, "Ndiyo. Kwani wewe ulishawahi kumuona baba yako hata siku moja hapa?" Diana akasema, "Kweli hapana, sijawahi kumuona hata siku moja. Nadhani unachosema bibi ni cha kweli. Basi ngoja nimsubiri mama atakaporudi kazini nimuulize." Basi Diana akaendelea na shughuli zake, akaenda zake kuandaa masomo yake na kusoma masomo yake ya pre-form 1 ili mwakani kuendelea na form 1. Maisha yakaendelea hivyo. Upande wa yule mpangaji aliyekuwa akiishi kwa kina bibi yake Diana, na ndiye aliyekuwa baba yake Diana, yaani alimtia ujauzito mama yake Diana na kufanya siri kubwa, kwa kuwa yeye alikuwa na mke na mtoto mdogo ambaye kwa sasa naye hufanya vizuri, ajulikanaye kwa jina la Danieli. Basi Danieli akawa anafanya vizuri huko shuleni na akafaulu kwenda kipaji maalumu naye. Hivyo basi akawa anaendelea na masomo. Danieli alikuwa na akili sana, na hivyo alikuwa anaitwa Danieli Moses. Yaani baba yake Danieli alikuwa anaitwa Moses na Diana naye huyo ndiye baba yake, lakini hamfahamu na hakuna mtu anayemfahamu kinyume na mama yake Diana. Basi Danieli alikuwa anaitwa Daniel Moses kutokana na yule jina la baba yake, na Danieli alikuwa anafanya vizuri sana katika masomo yake. Basi Danieli alikwenda kipaji maalumu, kipaji ambacho watu wengi walimshangaa, kwani alikuwa na uwezo mkubwa ambao huwezi kutegemea hata siku moja. Basi Danieli alikuwa na wadogo zake kutokana na baba yake mzee Moses alipata vijana wengine wawili, na Danieli akawa anaendelea na shule mpaka Alipomaliza sekondari, Danieli akaingia chuo kikuu. Danieli alipofika chuo kikuu alikuwa anasoma kwa bidii sana, na kutokana sekondari alikuwa na uwezo mkubwa, hivyo basi ilikuwa ni rahisi sana kwenda chuo kikuu. Basi Danieli alikuwa anaongoza masomo vizuri huko sekondari, hivyo alipofaulu alipata division 1 na kwenda kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Basi Danieli alikuwa ni mwanafunzi ambaye ana akili nyingi sana. Danieli alikuwa na uwezo mkubwa darasani, lakini Danieli alikuwa ni mtu wa watu vile vile, hivyo kila mmoja alikuwa akimpenda sana Danieli. Basi Danieli akapewa uraisi wa chuo, yaani Danieli alikuwa rais wa chuo kikuu pale kwa upande wa wanafunzi. Basi Danieli alikuwa ni mtu mwenye busara sana. Kila mtu na kila mmoja aliona bora awe karibu na Danieli ili apate kujifunza jambo katika maisha yake. Basi Danieli alikuwa ni mtu mzuri sana, lakini alimaarufu Danieli Moses, yani Moses ndiye baba yake na Danieli. Maisha yakaenda hivyo. Danieli alipofika mwaka wa tatu chuoni, ndipo ambapo Diana sasa alikuwa amemaliza form 6, na hivyo Diana aliingia chuo kikuu kwa mwaka wa kwanza. Hivyo Diana alipofika chuo kikuu mwaka wa kwanza alikutana na wanafunzi wengi sana, lakini wanafunzi hao walimtambulisha kuwa Danieli Moses ndiyo rahisi wa wanafunzi. Basi Diana alikuwa akiwa na jambo lake lolote linamsibu ama swali lolote, hakusita kumfata Danieli na kuanza kumuuliza. Danieli alikuwa ni mkarimu sana kwa kila mmoja, hivyo Diana alimwona ni mtu mwema wa kumkimbilia wakati wote, ili mradi tu apate kumsaidia, kwani yeye ni mgeni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Maisha yalikwenda hivyo. Wakati huo Diana anaitwa Diana John kwa jina la babu yake, na Danieli alikuwa anaitwa Daniel Moses kwa jina la baba yake. Maisha yakaenda. Diana akawa anafanya vizuri sana pale chuo. Alikuwa anasoma kwa bidii sana na alikuwa anafanya vizuri katika masomo yake. Basi Diana akaendelea na masomo chuo kikuu, na Diana alipofika mwaka wa pili, wakati huo Danieli yuko mwaka wa nne, na kwa upande wa Danieli ulikuwa ndio mwaka wa mwisho kumaliza pale ili aendelee kwenda kupambana na kutafuta ajira. Wakati Diana yuko mwaka wa pili, Danieli ndiyo alikuwa anahitimu elimu yake ya chuo kikuu kwa kutimiza miaka yake minne. Basi kwa kuwa Daniel Moses alikuwa ni rahisi wa wanafunzi chuo, hivyo katika graduation yake wanafunzi waliandaa hafla kubwa sana, hafla ambayo haikuwa ya mfano. Kila mmoja alitamani kumpa Daniel Moses zawadi ya kumuaga, kwani Danieli alikuwa ni mtu wa watu. Danieli alikuwa ni mtu mkubwa sana na mwenye kupendwa na mwenye kutoa mawazo kwa kila mmoja, na Danieli alikuwa ni mtu ambaye anatamani kila mmoja awe kama yeye. Kiukweli alikuwa na sifa nzuri sana kupitiliza. Basi Diana kwa upande wake ndio alikuwa mwaka wa pili, hivyo kwa kila mtu alivyokuwa akimwadisia Danieli, Diana alivutiwa sana na tabia nzuri za Danieli. Wakati huo kumbuka, Danieli anaitwa Daniel Moses, wakati Diana anaitwa Diana John kwa jina la babu yake. Maisha yalikwenda hivyo. Basi wakaendelea na masomo yao. Masomo yalikuwa mazuri sana. Siku ikafika ya graduation ya kumwaga Danieli mwaka wake wa mwisho na ende kupambana na maisha mengine huko. Basi Diana Alikuwa anawaza zawadi gani ya kumpa Danieli. Basi Diana kwa upendo tu, kwa kuwa alikuwa tayari amefika barehe na ameanza kuvutiwa na wanamume, lakini mwanamume wake wa kwanza aliyehisi kwamba anamvutia zaidi alikuwa ni Danieli. Basi Diana siku hiyo aliandaa zawadi yake, lakini katika zawadi ile ndani aliweka kadi ambaye ameandika namba yake ya simu kwa jina la Diana John na kumwambia amtafute mara tu atakapokuwa uswahilini akipambana na maisha. Kwa kuwa alimwandikia hivyo na alimwambia anampenda sana, hivyo angetamani siku moja wawe wote, na akaifunga zawadi hiyo na kuanza kumpelekea katika shughuli ya hafla ya kumwaga Danieli. Basi Diana alifunga vizuri zawadi yake hiyo na sherehe zilifana na kila mtu alifurahi. Ilipofika wakati sasa wa kwenda kutoa zawadi, ndipo Diana alisimama kwa kusisimka na kwenda kumpa zawadi yake Danieli. Walipoanza kutoa zawadi watu wachache, na aliyefuatia watatu alikuwa Diana John aliyokwenda kumpa zawadi Danieli Moses. Ndugu mpenzi msikilizaji, mambo yalikwenda hivyo. Basi Diana alipokwenda kumpa zawadi Danieli Moses, alimkumbatia kwa furaha sana. Alimkumbatia na alijisikia faraja sana, na ndipo alimpa zawadi hiyo, na Danieli alifurahi sana juu ya zawadi aliyepewa na Diana. Basi kama ilivyo ada, ukishakusanya zawadi zako, baadaye unatenga muda kwa ajili ya kuzitazama. Basi sherehe ilikwenda vizuri, sherehe ilikwisha, na baada ya hapo kila mmoja alisifia na kujisikia faraja juu ya sherehe ile. Mambo yalikuwa mazuri kwa upande wao na mambo yalikuwa yamefana vile vile. Basi Danieli alipofika nyumbani, alipopumzika, alianza kuchukua zawadi zile na kuanza kuzikagua moja badala ya nyingine. Alikagua zawadi zote, zilikuwa nzuri sana, lakini zawadi iliyotolewa na Diana John ilikuwa ni zawadi ya kushangaza sana, kwani ilikuwa zawadi yenye pakeji zote za mambo ya kiume. Lakini ukiachana na hilo, alichoshangazwa kabisa Daniel kuona namba ya simu ya Diana John pamoja na meseji nzito ya mahaba juu yake. Danieli alitafakari na kufikiria sana, akawaza akasema, kitu gani anacho binti huyu? Basi huenda akawa ndiyo chaguo na ndiyo chaguo langu sahihi kwa maisha yangu. Basi Danieli alijisikia vizuri kwa kuona jambo lile limejitokeza. Ndugu mpenzi msikilizaji, kitu gani kinafata baada ya hapo? Nini kinafanyika hapo? Na kuomba kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, usisahau kukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Basi Danieli akachukua namba ile ya simu na kuisave katika simu yake kwa kuandika Diana John, na akaacha akaendelea na shughuli zake, lakini akajua siku moja tu nitatulia, nitamtafuta. Basi Danieli akawa na moto sana wa maisha, kwa kuwa alishahitimu chuo, hivyo alianza kuhaso kutafuta kazi. Mungu si Asumani bwana. Danieli amefanikiwa kupata kazi TRA. Hivyo Danieli amekuwa ni bosi mkubwa wa TRA. Danieli ameanza kufanya kazi. Ukapita kama mwaka mmoja hivi, Danieli ameanza kumiliki gari nzuri na kuanza maisha yake kuwa mazuri. Danieli siku moja, wakati anachezea simu yake na kuangalia baadhi ya majina ya rafiki zake, alikumbuka kuliona jina la Diana John, kitu ambacho alikumbuka ile message katika zawadi yake aliyopewa siku ya graduation. Hivyo Danieli akaona dah, mtu sahihi ni huyu sasa, hebu ngoja nimtafute nione itakuwaje. Wakati huo sasa Diana naye anakwenda ukingoni kumalizia chuo, yuko katika mwaka wake wa mwisho. Basi Danieli akawa amemtafuta kwenye simu, akamtumia message WhatsApp na Diana akajibu. Alipoona ni Danieli, Diana alifarijika sana, alifurahi sana na kumwambia wakutane ili wafanye maongezi zaidi. Basi Daniel akamwambia, namshukuru sana Mungu, mimi sasa hivi nafanya kazi TRA, nimepata kazi, hivyo ningekuomba siku ya weekend uje nyumbani kwangu. Basi Diana akamwambia sawa, mimi nitajitahidi, nitakuja, ingawa masomo yananibana, lakini nitajitahidi, nitakuja nikimaliza mambo yangu masomo, na kama unavyojua tena huu ni mwaka wa mwisho, basi nitakuja. Mambo yakaenda hivyo, mambo yakawa mazuri zaidi. Basi ilipofika siku hiyo ya Jumapili, Diana alimtafuta Daniel kwenye simu na Daniel akapokea. Alipopokea Daniel akamwambia Diana, mimi niko nyumbani. Basi Diana akamwambia nichukue gari ya kwenda wapi? Basi Daniel akamwambia chukua teksi, mimi nitalipa, mwambie akulete Masaki mwisho, huku ndiko nilipopanga nyumba nzima, naishi huku. Basi Diana akachukua teksi mpaka alipoelekezwa. Alipofika pale alimkuta Danieli. Danieli alimpokea kwa bashasha kubwa kabisa, alimpokea kwa kumkumbatia na alipokea kwa furaha sana. Hivyo Diana John na Daniel Moses wamekutana. Walipofika ndani walikaa na kuanza kukumbuka mambo ya chuo walivyokuwa chuoni, na alikumbuka siku ya kwanza walipokutana na msaada aliopewa Diana. Basi maongezi yakawa hivyo, lakini mwisho wa siku kama unavyojua tena, wanapokutana mwanamke na mwanamume kuna jambo hapo lipo. Basi Danieli akamwambia, ujumbe wako niliupata siku ile kwamba unahitaji tuwe karibu sana na mimi na wewe tuwe wapenzi. Kiukweli hata mimi nimevutiwa na wewe. Kwanza ni binti mzuri, mrembo, na ni binti mwenye muonekano mzuri. Ukiachana hilo, ni binti ambaye umesoma vizuri kabisa. Hivyo nadhani familia yetu itakuwa iko nzuri na haina shaka yoyote. Naomba nikujibu jambo moja tu, ingawa kwa muda wote umeona sijakutafuta, ilikuwa ni masuala ya majukumu na kupambana juu ya maisha. Lakini kwa sasa niko free na nina muda, ila nakuombea nawe umalize salama, lakini naomba tuingie katika mahusiano ili tuandae familia yetu. Basi Diana John alifurahi sana kumsikia Daniel Moses anamwambia jambo kama lile. Hivyo alimkumbatia na kumkisi na mambo mengine yakaanza kudhihirika hapo. Basi baada ya hapo sasa, kama unavyojua tena, Diana alikuwa ni binti mzuri, na alivyofika chuo Diana alizidi kuwa mrembo zaidi na alikuwa na shepu ya ajabu. Basi mambo yakaenda hivyo, mambo yakaenda yakawa mazuri zaidi, maisha yakaendelea. Basi kutoka hapo wakaanza kale kamchezo kaka kubwa, wakafanya kale kamchezo Old Trafford. Mechi ilikuwa ni kali kweli kweli, kila mmoja alionyesha uwezo wake wa kucheza mechi ile. Basi ilichezwa mechi hiyo kwa kiwango cha hali ya juu sana, na hali kwamba Diana John alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye kutulia na mtulivu sana katika maisha yake. Hivyo Danieli alilamba dume katika upande huo. Walifanya la kufanya na Danieli alifurahi na kuona yuko kwa mtu sahihi kabisa na si vinginevyo. Basi maisha yakaenda hivyo na mahusiano yao ndipo yalipoanza hapo. Mapenzi yalikuwa ni moto moto. Mapenzi yao yalikuwa ni moto moto sana, na Diana alikuwa anampenda sana Danieli, na vivyo hivyo Danieli alikuwa akimpenda Diana. Hawezi kukaa masaa matatu bila kutext message ama kujua yuko wapi na yu hali gani. Ndugu mpenzi msikilizaji, mambo yalikuwa ni moto kwa kweli, lakini tukumbuke kwamba Danieli baba yake ni Moses Na Diana baba yake ni Moses, lakini Diana alichukua jina la babu yake kuitwa Diana John kwa kosa ambalo mama yake hakutaka kutaja nani aliyempa ujauzito. Hapo hawajuani kitu gani kinachoendelea. Basi kumbe hawa ni kaka na dada, lakini hawajuani. Basi tuendelee na simulizi yetu. Maisha yakaendelea baina ya Danieli na Diana. Mapenzi yao yakaendelea wakati Diana anamaliza tena chuo, na Diana akafanyiwa graduation kubwa sana kiasi kwamba kila mmoja alifurahi juu ya umalizaji wa Diana. Danieli aliandaa zawadi nzuri kwa Diana. Aliandaa zawadi nzuri kwa Diana. Na siku hiyo ya graduation mama yake Diana alihudhuria. Basi Danieli kwa kuwa alikuwa na pesa na alikuwa ni mfanyakazi wa TRA, basi baada ya sherehe kufanyika chuoni, hivyo Danieli aliandaa hafla kwenye ukumbi na aliwaalika wote kwa kuambia kwamba rafiki yangu namfanyia graduation. Basi kila mmoja alifurahi, lakini Diana alimng'ata sikio mama yake kumwambia kwamba nina mchumba ajulikanaye kwa jina la Danieli, hivyo wakati ukifika nitamleta ili nikutambulishe mama yangu. Mama yake alifurahi sana, aliona ni sahihi kabisa. Hivyo basi wakati wako umefika mwanangu, chuo ulikwisha maliza. Mimi mwenzio niliishia kati, nilipewa ujauzito na sikuweza kuendelea, lakini wewe mwanangu endelea ili maisha yaende kuwa mazuri zaidi. Basi hayo ndio yalikuwa maneno ya mama yake Diana akimbariki Diana. Basi Diana alifanya sherehe hiyo na wanafunzi wenzie, wakati Danieli alitoa sapoti kubwa kwa Diana na mambo yakaenda kuwa mazuri kabisa. Basi mambo yakaenda hivyo. Siku zikapita, sherehe ikapita. Siku moja Diana na Danieli wakapanga waende kutembelea katika familia ya mama yake Diana. Basi kipindi hicho mama yake Diana alishaondoka pale nyumbani kwa baba yake na mama yake, yani babu yake na bibi yake Diana. Alikuwa amepata kibanda chake huko kwa kuwa alikuwa anafanya kazi. Basi akawa anaishi huko na amepata mume mwingine, maisha yanaendelea. Basi Diana na Danieli walikwenda mpaka kwa mama yao. Walikwenda kumtembelea mama yake, na alipofika huko mama yake na Diana alifurahi sana kwa ujio wa Danieli katika nyumbani kwake. Alipofika pale Diana akamtambulisha Danieli, akamwambia mama, huyu ndiye anaitwa Danieli, Danieli Moses, na ndiyo mchumba wangu, nampenda sana na ndiyo mtarajiwa wangu. Hivyo muda si mrefu tutakaa na kupanga mipango ya ndoa. Mama yake na Diana akamwambia sawa, nimekuelewa mwanangu, na mimi nawapenda sana na naomba mfanikishe katika lile ambalo mnalo likusudia. Basi wakafanya kama katafrija fulani pale. Mama yake Diana akapika chakula kizuri siku hiyo, chakula kitamu, wakala wakaenjoy, na Danieli ndipo alipoanza kumfahamu mama yake na Diana. Mambo yakaenda hivyo. Danieli alikuwa hajui lolote linaloendelea, na maskini ya Mungu Diana hajui chochote kinachoendelea. Basi masiku yalipita. Siku moja Danieli alimuomba Diana pia akamtambulishe nyumbani kwao ambapo alipo mama yake na baba yake huko Mwanza. Kipindi hicho sasa yule aliyekuwa mpangaji aliyempa ujauzito mama yake Diana, yaani baba yake Diana asiyejulikana, alikuwa tayari amekwisha jenga huko Mwanza, na ndiye baba yake Daniel, yaani ni mzee Moses. Basi maisha yakaenda hivyo, wakaenda mpaka kule kwa baba yake na Danieli. Sasa Diana anakwenda kutambulishwa. Walikwenda kule wakatambulishwa. Mzee Moses alifurahi sana kwa utambulisho ule na alienjoy sana kuona Danieli sasa na maisha mazuri, anawasaidia wazazi wake, na vile vile Danieli amekuja na binti mmoja mrembo sana ajulikanaye kwa jina la Diana. Da, Mzee Moses alifurahi sana kumuona binti yule mrembo. Akasema, da, najua watoto wangu nyinyi mnaendana sana walembo. Daniel, umepata mke mzuri, mke ambaye mnafanana mpaka mapenzi yenu mnafanana mpaka sura. Yaani inaonekana ninyi ni wapenzi wa dhati kabisa. Kumbe maskini ya Mungu, mzee Moses hajui kwamba Diana ndiye yule mtoto ambaye aliyetia ujauzito mwanafunzi katika nyumba yake ya kwanza kupanga mkoa wa Dar es Salaam, kisha akakimbia kuogopa kupigwa risasi na baba yake, yani mwanajeshi. Hivyo hajui lolote linaloendelea. Yeye amepiga moyo konde, amemsamehe mtoto huyo. Kumbe Mungu anamrejeshea sasa amuone mwanaye aliyekuwa hana hata muda naye, ajulikanaye kwa jina la Diana. Basi na hiyo ndiyo sababu ya Diana kukosa hata jina la baba, hivyo alikuwa anaitwa Diana John. Mambo yalikuwa mazito. Basi mzee Moses akatambulishwa Diana, na Daniel alifurahi sana kumwona baba yake amempenda sana Diana. Na mzee Moses akamwambia Daniel, huyu ndiyo mkeo, mimi nakupa baraka zote, na huyu ndiyo mkeo, na Mungu awajalie muishi salama na mfanye kila jambo la heri na maisha yenu yawe mazuri. Diana aliitikia, amin baba, nashukuru sana katika hilo, na nakuomba nawe baba uishi salama na mama pamoja na wadogo zetu. Basi walifanya kasherehe pale, wakala chakula, wakanywa. Mzee Moses alijisikia faraja sana na kuwaita majirani zake ili wamuone mtoto wake aliyesoma mpaka chuo kikuu na kuwa anafanya kazi TRA. Lakini sivyo tu, wamuone binti ambaye mtoto wake anaelekea kumwoa kuwa mkewe, yaani Diana John. Maisha yalikwenda hivyo. Baada ya utambulisho huo, basi Daniel na Diana baada ya siku mbili tatu kukaa pale, waliamua kurudi Dar es Salaam na kwenda kuendelea na maisha yao. Wakati huo kila mtu anakaa kwake, lakini wana mahusiano makubwa sana. Basi walifika hivyo. Ikapita miezi, Diana alimuomba Daniel aende akamtambulishe babu yake na bibi yake. Basi Daniel alikubali na kwenda mpaka pale kwa yule mzee John, na ndipo alipomkuta mzee John na kuanza kusalimiana. Basi Daniel alimsalimia mzee John pamoja na bibi yake Diana. Bibi yake na babu yake Diana walifurahi sana. Na mzee John alikuwa ni mtu wa masihara sana, akawa anamwambia Daniel, naona umeniibia chuma changu hiki. Hii ni piskali yangu, naona unataka kuniibia sasa, kuchukua wewe awe wako. Daniel akawa anacheka sana, akamwambia usiwe na wasiwasi mzee John, huyu mtoto wetu wote, siku atakuja kwangu, siku atakuja kwako. Mzee John ni mzee wa masihara, kipindi hiko ndo amekuwa tena mwanajeshi mstaafu. Alifurahi sana kuona Diana amekuwa sasa na kuwa binti mzuri, binti mwenye kazi yake nzuri na kadhalika. Bibi yake Diana akamgeukia mzee John akamwambia, umeona kudra za Mungu hizo? Mzee John akamwambia, zipi? Kumbuka tu ulitaka kumpiga bastora huyu mama yake. Je, ungepata binti mrembo kama huyu ambaye sasa hivi anatusapoti? Mzee John akasikitika sana, akasema kweli mke wangu ulinipa ushauri mzuri, niachane na hilo. Lakini bado tu hatumjui baba yake na Diana. Akasema tuliache hilo swala, miaka imekuwa mingi sana, hivyo hatuwezi kumpata popote pale. Kumbe wakati huu anazungumza maneno hajui lolote kuhusu Daniel, baba yake ni Moses ambaye aliyekuwa amempa ujauzito mama yake na Diana, na ndio akazaliwa mtoto ajulikanaye jina Diana. Hivyo hawa wawili ni mtu na kaka yake waliochangia baba mmoja, wanafanya mapenzi bila wenyewe kujua kwa uzembe wa baba na mama yake. Basi maisha yakaendelea hivyo. Walipotoka pale kuwatembelea wale wazee, wakarudi zao nyumbani. Kurudi zao nyumbani, maisha yakaendelea kama yalivyo kawaida. Maisha yao yalikuwa mazuri kwa kifupi. Basi ilipofika wakati, kama unavyojua tena, hawa walikuwa ni Wakristo. Basi kabla hawajafunga ndoa, kwa bahati mbaya uliingia ujauzito. Danieli akampa ujauzito Diana kama mpenzi wake. Basi walikokwenda wakafanikiwa kupata mtoto.
Walipozaa mtoto wao mmoja, maisha yakaendelea, wakawa wanaendelea na maisha yao. Ilipofika wakati sasa, wakaona ni wakati mwafaka wa wao sasa kufunga ndoa. Hapo ndipo familia zilihitajika zikutane kwa pamoja zote, ili mradi ipatikane kufungwa ndoa kwa pamoja, ili maisha yao ya Daniel Moses pamoja na Diana John yaendelee kuwa mazuri zaidi. Basi maisha yalikuwa hivyo. Daniel akampigia simu baba yake na kumweleza kwamba wakati umefika sasa, tunataka tuanze kufunga ndoa, hivyo nitatuma nauli ya kukuchukua wewe na mama pamoja na wadogo zangu ili muje kwa pamoja katika sherehe yangu, lakini katika vikao kwa pamoja tukae ili tupange. Na Diana John alimwalika babu yake pamoja na bibi yake pamoja na mama yake mzazi ili mradi wakutane kwa pamoja ili maisha wapange, maisha yaendelee. Basi baada ya muda, Daniel alipojipanga vizuri kwa mpango wa nauli, alimwambia Diana na wakakutanisha familia zote mbili. Hivyo ilikutana familia ya Diana, yani babu yake, bibi yake Diana, mama yake pamoja na Diana mwenyewe. Na upande wa Danieli alikuja baba yake, mama yake pamoja na Danieli na wadogo zake. Hivyo walikuja kwa ajili ya kikao na kuanza kudiskasi maisha yanakwendaje. Miaka ilikuwa mingi imepita kwa kweli. Basi wakati mama yake Danieli na baba yake Danieli wanatoka kijijini, wanatoka jijini Mwanza kuja Dar es Salaam, mama yake Diana, bibi yake Diana na babu yake Diana ndio waliokwenda kuwapokea. Hivyo waliwapokea kwa bashasha kubwa, na baba yake Danieli mzee Moses alikuwa akimtazama babu yake Diana, yani mzee John, kana kwamba anamfananisha hivi. Sasa kikao kilifanyika kwa babu yake Diana, kwa mzee John, pale ambapo zamani baba yake na Danieli, yani mzee Moses, alikuwa amepanga hapo, na ndipo alipotia ujauzito mpaka akapatikana Diana. Basi wakaenda pale. Kadri walivyokuwa wanakwenda, mzee Moses aliuliza akasema, maeneo haya bwana, kama zamani nilikaaga sana. Unakumbuka mama Danieli? Mama Danieli akamwambia ndio nyumba zetu za kwanza, nyumba yetu ya kwanza kabisa kupanga ilikuwa iko maeneo ya huku. Basi wakawa wanakwenda. Walipofika wakaona nyumba ni ile ile nyumba yao ya kwanza kabisa kupanga. Moses alishtuka kidogo kuona imekuwaje? Tunaenda kule kule kwa zamani nilipokimbia. Hebu twende. Basi akafika mpaka pale. Moses tayari akawa yuko ametambua kitu kwamba tumeingia nyumba ile ile ambayo nilikimbia mimi nisipigwe bastora. Basi Moses na Danieli ambaye mwanae pamoja na mkeo akaingia. Mzee John akawakaribisha pamoja na bibi yake. Wakati huo mama yake na Diana alikuwa yuko njiani, basi akaja wakatimia pale. Lakini Moses akili ikawa haimpi. Akasema, hii si ndio nyumba ile ile nilikuwa nimepanga zamani. Na mkewe akasema ndio hii mume wangu, na chumba chetu kilikuwa kile tulikaa, si ndio baba Danieli? Ndio mke wangu, ndio hapa hapa tulipokuwa tunakaa zamani. Lazima sasa huyu binti katoka humo, hebu ngoja tuone kwanza. Haya basi, kikao kikaitwa pale, ukaanza utambulisho. Mara alipofika mama yake Diana, alipomtazama mzee Moses, sura ikaja da, akamwita Moses. Moses naye akataja jina la mama yake Diana, Happiness. Oh, Moses, karibu. Akamwambia karibu na wewe. Basi wakakaribia. Kukaribia ukaanza utambulisho. Ulipoanza utambulisho, wakati huo mama yake Diana ameshagundua kwamba huyu anayetambulishwa sasa hivi ni mtoto wa Moses, na Moses ndiye aliyekuwa baba yake na Diana. Da, mama yake Diana aliinama chini Hakuwa na furaha. Na wakati huo Moses naye aliinama chini akiwaza. Watu wote katika kile kikao walishangaa hali ile, lakini wakashindwa kuelewa kitu gani kinachoendelea. Mama yake na Diana akainua kichwa akawa anabubujikwa na machozi. Na vivyo hivyo mzee Moses ambaye baba yake na Danieli akawa anabubujikwa na machozi. Watu wote walishangaa kitu gani kilichotokea. Basi mzee John akaanza kuwauliza, jamani, mbona anashindwa kuwaelewa? Mama Diana unatoka machozi na baba Danieli unatoka machozi, sababu ni nini? Mama Diana akamwambia baba yake, baba, Mungu ana maajabu makubwa sana. Mungu mwache aitwe Mungu, na Mungu ndiye mwenye kurekebisha kila jambo. Mzee John akamwambia, una maana gani mwanangu? Akamwambia, sahihi kabisa baba, unakumbuka kipindi mimi niko form 3 ndiko nilipopata ujauzito wa Diana? Baba yake akamwambia ndiyo, na niligoma kukwambia ujauzito ulikuwa wa nani, na ujauzito ule ulinipa tabu sana mpaka nikajifungua mtoto ajulikanaye kwa jina la Diana. Baba yake akamwambia sawa kabisa. Akamwambia, hivi baba, mpaka leo unajua baba yake Diana ni nani? Mzee John akasema hapana. Akamwambia kuna mpangaji aliyekuwa amepanga katika chumba kile, aliyekuwa na mwanaye kipindi kile, alikuwa na miezi 6 mtoto yule, na jina lake alikuwa anaitwa Danieli. Yule mzee John akasema ndiyo. Akasema sasa nikwambie kitu, mpaka leo Diana anaitwa Diana John kwa jina lako na si la baba yake. Akamwambia sawa kabisa. Sasa basi, yule mpangaji alionipa mimi ujauzito na sikukwambia ni nani, ndiyo huyu mzee Moses kwa sasa. Mtazame sura yake vizuri. Huyu ndiye mpangaji wa kwanza kupanga katika nyumba yetu, na yeye ndio nyumba yake ya kwanza, na yeye ndiyo aliyenipa ujauzito. Hivyo tuliogopa kwa sababu wewe ulikuwa mwanajeshi usije ukatuua. Da, mzee John akashtushwa naye akaanza kumwagika machozi. Moses naye akaanza kutoa simulizi yake, akasema ni kweli baba anachosema. Mimi nilikuwa na mwanangu mdogo ajulikanaye kwa jina la Danieli, ambaye ndio huyu sasa Danieli mkubwa. Nilikuwa na mke wangu na kwa bahati mbaya nilighafirika, nilimtia ujauzito huyu wakati yuko form 3 shule ya Jangwani. Lakini tulitaka kutoa ujauzito wa Diana, haukuwezekana. Hivyo tukaona tuvumilie, ila yeye asinitaje kwako na mimi niame, na ndio chanzo cha mimi kuhamia Mwanza. Hivyo basi Danieli aliposoma mpaka kufika chuo na Diana aliposoma mpaka kufika chuo ndio walikutana, lakini hawakujua kwamba baba yao ni mmoja. Da, Danieli alisikitishwa sana. Wakati huo tayari wameshapata mtoto mmoja na Diana. Basi mzee John akasema da, kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Akamwambia eh. Mzee John akasema mi kweli we Moses nakukumbuka, na ndo sura naona sasa ulivyonitajia inakuja, kwa kuwa miaka ilikuwa ni mingi sana. Bibi yake naye akasema da, ndio maana Diana na Daniel yani sura zao kama zinaendana vile. Nikasema haya labda mahaba tu, Mungu anawafananisha sura, kumbe ni mtu na kaka yake. Da, pale Danieli alipopewa simulizi hile na stori hile yote kiujumla ilivyotokea, na Diana akaambiwa baba yako kuanzia leo ni Mr. Moses, huyu ndiye aliyenipa ujauzito wako mwanangu. Hivyo basi wewe unaitwa Diana Moses na sio Diana John. Diana akabubujikwa na machozi akimwambia bibi yake, bibi, niliyajua haya yote na ndiyo maana nilikukuuliza, kwani mimi jina la John nimepata kwa nani? Ukanambia nimuulize mama yangu, lakini mama naye sielewi alinijibu nini. Sasa haya ndiyo mlikuwa mnayataka, Ilikuwa ni jambo rahisi tu mama, hata kama babu alikasirika kwa kiasi hicho, lakini nilipozaliwa mimi mbona alikuwa na furaha na alikuwa na enjoy maisha. Hivyo ilikuwa wakati mwafaka sasa ukanipa jina la baba yangu, alafu ukamtafuta baba yangu hata kwa kutangaza katika TV, ili mradi tu nimjue na maisha yaendelee. Lakini ona sasa Mungu alivyotupa maajabu. Mungu, nyinyi mmetutenganisha, lakini Mungu ametukutanisha. Hivyo mimi nimempenda Danieli kaka yangu, na ndivyo sasa tumeshazaa na maji yamekwisha mwagika. Hivi mnadhani tutafanya kitu gani ambacho kitasawazisha hili? Sisi hatuna makosa, mimi na Danieli. Sikujua mimi kama Danieli ni kaka yangu. Na Danieli akaanza kububujikwa na machozi kumwambia Diana, hata mimi Diana sikujua wewe ni dada yangu, kosa ni la baba. Na Diana akamwambia Danieli, hata mimi kosa ni la baba na mama yetu, hawakuwa wa kweli juu ya hilo. Basi mama yake na Danieli naye akaanza kugundua jambo, akasema da, ama kweli dunia ina siri, lakini siri zote hufichuliwa na Mungu. Hivyo Mungu ndiyo mfichuzi mkubwa wa siri zote. Basi pale kikaanguka kilio kikubwa sana, kila mmoja akajikuta anabubujikwa na machozi, kila mmoja akawa analia, kila mmoja akawa hajielewi, kajinamia kwake, na mambo yakaenda hivyo. Hivyo basi Diana anaitwa Diana Moses na sio Diana John. Alipewa Diana John na babu yake. Lakini Daniel Moses sasa anasikitishwa sana kutembea na dada yake, na Diana vivyo hivyo. Lakini Mungu alishawapa mtoto wanaotokana na damu moja. Je, wafanye nini na nini kifanyike? We mpenzi msikilizaji, wewe ndio jaji wa simulizi hii. Utakuwa wa kwanza kutudondoshea komenti yako juu ya simulizi hii ya Diana na Danieli. Ni simulizi ya kweli aliyenipa dada Diana ili nipate kuisimulia na kushare ili watu wapate kufahamu. Si vyema kufichana. Kama una mtoto, kama una jambo lolote katika familia, basi liweke wazi ili baadaye lisije likaanzisha matatizo. Mpenzi msikilizaji, jitahidi sana kuweka mambo wazi ili baadaye kusije kuwa na tatizo baina yenu ama na familia yenu. Mnaweza mkajificha nyinyi, lakini watoto wakawaumbua. Hivyo Diana amezaa na kaka yake ajulikanaye kwa jina la Danieli. Simulizi nzito sana. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozirusha. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Asante, karibu tena katika simulizi yangu ya leo.